Hapa ni stori kuhusu Kisaga na mapenzi yake ya kipekee. Kisaga alikuwa kijana mahiri sana katika kijiji cha Mlima Kijivu. Mikono yake ilikuwa na ufundi wa ajabu kwa vyuma na injini. Warsha yake ndogo ilikuwa kivutio kwa wengi waliokuwa na matatizo na magari yao. Lakini moyo wake, licha ya kuwa imara kama chuma, ulikuwa umenaswa na mtu ambaye wengi walimuona kama mzigo, binti mmoja aliyeitwa Zaina. Zaina alizurura mitaani, nguo zake zikiwa zimechoka na nywele zake zimejaa vumbi. Aliongea peke yake, wakati mwingine akicheka ghafla au kulia bila sababu dhahiri. Wanakijiji walimwogopa na kumkejeli, wakimwita Zaina mwendawazimu. Lakini Kisaga aliona kitu tofauti ndani yake. Aliona huzuni machoni mwake na wakati mwingine akili iliyochangamka kwa muda mfupi. Kisaga alianza kumfuata Zaina kwa siri, akimwachia chakula na maji sehemu ambazo angeyapita. Hakumsemesha sana, alitaka tu kuhakikisha kuwa anapata mahitaji yake. Watu walimshangaa. "Kisaga, kijana mzuri kama wewe, unahangaika na yule chizi?" walimuuliza. Kisaga aliwatazama kwa huzuni na kuendelea na msaada wake kwa Zaina. Upendo wa Kisaga kwa Zaina ulikuwa siku baada ya siku. Alianza kuamini kuwa nyuma ya tabia yake ya ajabu kulikuwa na kitu kingine. Alitumia muda wake mwingi kumwangalia, akijaribu kuelewa lugha yake isiyo ya kawaida. Aliacha kushirikiana sana na marafiki zake, akipendelea kukaa karibu na Zaina, akimkinga na kejeli za watu. Hatimaye alijitenga kabisa na jamii, akijikita katika ulimwengu wake na Zaina. Siku moja, Kisaga alimkuta Zaina amekaa chini ya mti mkubwa karibu na warsha yake. Alikuwa ametulia sana, tofauti na kawaida. Kisaga alikaa karibu naye kwa tahadhari. Zaina alimgeukia, na kwa mara ya kwanza macho yake hayakuwa na ile hali ya kukosa umakini. Yalikuwa yanamtazama Kisaga moja kwa moja kwa akili timamu. "Kisaga," alisema kwa sauti laini iliyojaa utulivu, sauti ambayo Kisaga hajawahi kuisikia kutoka kwake. Kisaga alishtuka. "Zaina, unaongea?" Zaina alitabasamu kwa upole. "Nimekuwa nikikuangalia kwa muda mrefu, Kisaga. Nimeona jinsi ulivyonijali, jinsi ulivyojitenga na watu kwa ajili yangu. Nimeona upendo wako." Kisaga alikuwa amepigwa na butwaa. Hakuweza kuamini kile alichokuwa akisikia. Zaina aliendelea, "Mimi si chizi, Kisaga. Nimejifanya kuwa hivyo." "Kwa nini?" Kisaga aliuliza kwa mshangao. "Nilitaka kupata mtu ambaye ananipenda kwa ajili ya mimi mwenyewe, si kwa ajili ya kitu kingine. Nilitaka kupata mtu ambaye ataona zaidi ya sura ya nje. Watu wengi walinikaribia kwa sababu ya mali ya familia yangu." Kisaga alikunja uso. "Mali gani?" Zaina alisimama na kumshika mkono Kisaga. "Baba yangu alikuwa chifu tajiri sana katika bonde la jirani. Alifariki miaka michache iliyopita na mimi ndiye mrithi pekee wa mali zake zote." Kisaga alihisi kizunguzungu. Yule binti aliyempenda, yule ambaye watu walimdharau, alikuwa na utajiri mkubwa. Zaina alimpeleka Kisaga hadi kwenye gari lililokuwa limeegeshwa mbali kidogo, gari la kifahari ambalo Kisaga hakuwahi kuliona kijijini kwao. Dereva alifungua mlango na Zaina akamwambia Kisaga, "Njoo Kisaga, nimekupata wewe, na sasa nataka uone ulimwengu wangu halisi." Kisaga aliingia kwenye gari akiwa bado ameduaa. Alimtazama Zaina, yule binti ambaye alipenda roho yake licha ya hali yake ilionekana kuwa mbaya. Alijifanya kuwa chizi ili kupata upendo wa kweli, na yeye Kisaga, bila kujua, alikuwa amefaulu mtihani wake. Safari yao ilianza, sio tu kuelekea kwenye utajiri wa Zaina, bali pia kuelekea kwenye maisha mapya yaliyojaa upendo wa kweli uliothibitishwa na kujitenga na ulimwengu mzima. Kisaga aligundua kuwa wakati mwingine hazina za kweli hufichwa chini ya sura zisizo za kawaida, na upendo wa kweli huona zaidi ya kile kinachoonekana kwa macho.